Mheshimiwa Staslaus Mabula, mtoto wa mjini, anadhamini ligi hii daraja la 4 kuanzia mwanzo hadi mwisho. Na tumekuwa tukipokea maombi kutoka wenzetu wa wilaya hapa wakiomba, walikuwa wanapata shida sana ya udhamini, lakini mbunge wa jimbo la Nyamagana akachukua mandate ya kuona kwa nini asiweze kufadhili ligi hii ambayo inatoka wilaya ya Nyamagana. Kwa hiyo tulifanya mwaka jana ambapo tulidhamini kwenye hatua ya fainali, ilikuwa ni nusu fainali na fainali, lakini kwa sasa tunafadhili kuanzia mwanzo hadi mwisho. Mabula oye! Na kama unaona hapa tuna vifaa kwa timu, kwa vikosi 24 vyote vitakavyoshiriki. Tumetoa mipira. Kama unaona hivyo kuna mipira yenye ubora. Kwa hiyo ligi daraja la 4 Nyamagana na Mabula liko bomba kweli kweli. Hapo vipi?
Hapo fire. Awali ya yote nichukue fursa hii kuwapongeza sana NDFA kwa maandalizi mazuri ya ligi hii ya wilaya ya Nyamagana, ligi ambayo itashirikisha timu takriban 24. Lakini zaidi nimpongeze Mheshimiwa mbunge wa Nyamagana kwa kuliona hili kwamba anahitaji kutia mkono wake kuhakikisha kwamba timu zote zinapata jezi na tunapata mipira na marefa pia wanapata mavazi yao kwa sababu ya kufanikisha ligi yetu hii ya wilaya. Nampongeza Mheshimiwa mbunge sana kwa hili.
Leo tuko katika zoezi ambalo tumekuwa tukilitegemea sana na tumelitafuta kwa udi na uvumba kuipata nafasi hii. Kwa hiyo sisi kama chama tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kulikubali ombi letu na kulitekeleza kwa muda mwafaka. Vilabu tunavyotegemea kushiriki ni vilabu 24. Ni vilabu vingi sana kwa kuvidhamini. Ni wazi kwamba ameonyesha nia na madhumuni ya kuendeleza michezo katika wilaya ya Nyamagana. Sisi kama chama tutafanya jitihada za kila aina kuhakikisha kwamba ligi yetu inakwenda kwa ufanisi na kwa mafanikio makubwa kulingana na hali yenyewe ilivyo. Tutakachokifanya katika ligi hii iwe mfano, sio kwa mkoa, kitaifa.
Ligi hii itaitwa Mabula Ligi 4, maana yake ni ligi ya wilaya ngazi ya taifa. Tumeambiwa kuna timu zaidi ya 24. Si jambo dogo kupata udhamini kwa hali ya sasa hivi kuendesha ligi. Mnaona hata ligi kuu wadhamini mpaka leo wamekosa, timu zinahangaika. Uongo kweli? Kwa hiyo ni jambo jema alilofanya Mheshimiwa mbunge wa Nyamagana, Mheshimiwa Mabula, moja kwa kufadhili ligi hii, lakini la pili kwa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Haya yamo kwenye kitabu chetu cha ilani, ndio ameyatekeleza. Lakini pia kufadhili ligi hii, Mheshimiwa mbunge si kwamba anafadhili watu wachezecheze, hapana. Itasaidia kukuza vipaji vya watoto na vijana na watu wazima ambao wamo humu ndani, wataonekana kuchaguliwa timu ya wilaya, timu ya mkoa na hata timu ya taifa, kwa sababu wanaocheza mle pia wametokea kwenye viwanja kama hivi. Kwa mimi nampongeza kwamba anasaidia kuibua vipaji vya Watanzania kwenda kwenye timu kubwa na hata nje kama wakina Samatta. Sawa jamani? Kwa sababu hata wakina Samatta walitokea huku jamani. Kwa hiyo kufanya hiki anainua sana michezo katika nchi yetu. Kwa hiyo timu ya taifa yetu sasa iko pazuri na tumeweka dira ya michezo. Lakini kama nilivyosema, ili taifa ifanye vizuri lazima tuanzie chini huku kama wakina Mabula wanavyosaidia. Haitoki hewani. Unaelewa jamani? Haya ni maandalizi ya timu ya taifa ya baadaye. Kwa hiyo tunapongeza timu ya taifa, tunampongeza Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya tano kwa kusimamia ilani na michezo. Pamoja na jezi, ukiangalia kuna jezi, lakini pia nimeambiwa NDFA Nyamagana itapata mipira mitano, si ndio bwana? Nimeambiwa kuna jezi timu ya wilaya ambayo vinakuja na tracksuit kwa timu ya wilaya. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge hakuangalia kwenu tu, ameangalia hata timu ya wilaya ambayo ndio timu ya taifa ya wilaya kwenda mbele. Kwa mazingira hayo ndio wanasonga mbele. Hata wao wamewaangalia, mpigeni makofi Mheshimiwa Mabula. Kwa hiyo ameona hiyo inafaa, lakini kama haitoshi, kwa maelezo ambayo nimeyapata, ukiangalia hapa zawadi ya mshindi wa kwanza nimeambiwa itakuwa ni milioni 1 taslimu. Sawa jamani? Si jambo dogo, ukihesabu milioni 1 mle zimo 10,000 ngapi, 1,000 ngapi? Ukishapiga hesabu ukapata utaona amesaidia namna gani. Sawa jamani? Kwa hiyo ukiangalia pia Mshindi wa pili atapata taslimu 500,000. Huo ndio ukweli. Lakini ukiangalia kuna mshindi wa tatu atapata shilingi 300,000 taslimu, pesa ya Kitanzania. Pigeni makofi Mheshimiwa. Lakini mshindi wa kwanza pamoja na milioni 1 atapata na kikombe. Pigeni basi makofi jamani. Haya, nimeambiwa kikundi bora kitakachoshangilia katika ligi, ili nairudie mlielewe. Katika ligi nzima kikundi ambacho kitashangilia vizuri, kitafanya kazi yake vizuri, kitapata zawadi ya 500,000 kutoka Mheshimiwa Mabula. Kwa Mheshimiwa Mbunge ameona sio timu za ligi, lakini hata timu ya wilaya, washangiliaji, sauti yako ikitoka unapata zawadi. Tumpigie makofi jamani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.